Jambo mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo, karibu kwenye dawati la kimichezo. Hii ni Mandai Online TV ili tuweze kudadavua habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimejiri kote ulimwenguni. Na habari ya kwanza ambayo imefika mezani mwetu hii leo ni kuhusiana na klabu ya Simba. Jina langu mimi ni mwanamichezo mwenzako Kapteni wa bench la ufundi, niite Mr. Kibaoni. Tutakuwa sambamba mpaka pale tutakapofika tamati. Kama nilivyokujuza hapo awali kwamba habari ya kwanza ambayo tunaanza nayo hii leo kwenye dawati la kimichezo tukiidadavua na kuichambua vizuri ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo ndiyo klabu pekee kutokea hapa Tanzania na Afrika Mashariki ambapo inashiriki kwenye mashindano ya African Football League, mashindano mapya katika bara la Afrika yakisimamiwa na CAF, ambapo hapo awali mashindano haya yalikuwa yanatambulika kwa African Super League na baada ya kubadilishwa imekuwa ni African Football League, michuano mipya hii ambayo inaanza na ufunguzi wake utafanyika hapa Tanzania katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba ataanza kuitupa karata yake ya kwanza dhidi ya Al Ahly kutoka kule nchini Misri. Baada ya draw ya CAF kuchezeshwa na Simba kupangiwa Al Ahly, kumekuwa na maoni mbalimbali kwa wapenzi na mashabiki wa mchezo wa mpira hapa nchini na nje ya nchi, kama ambavyo tumeona semaji la CAF, msemaji wa klabu ya Simba, afisa habari na meneja wa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali akifanyiwa interview na moja ya televisheni huko nchini Misri na akitoa sera zake kuhusiana na jinsi ambavyo klabu ya Simba imejipanga katika mchezo huo wa kwanza, mchezo wa ufunguzi wa mashindano haya makubwa barani Afrika. Na maneno yamekuwa mengi na maoni pia yamekuwa mengi kuhusiana na Simba kupangiwa mpinzani huyu ambaye kwa Afrika ni klabu yenye makombe mengi zaidi na ndio klabu namba moja kwa sasa barani Afrika, ambapo pia ni bingwa mtetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo alilichukua baada ya kumfunga Wydad Casablanca, ambaye Wydad alikutana kwenye robo fainali na klabu ya Simba na Wydad kwenda kwenye nusu fainali kwa changamoto ya mikwaju ya penati na kumtoa Simba. Sasa wachambuzi mbalimbali wamekuwa wakizungumzia jinsi ambavyo Simba imepangiwa mpinzani huyu mgumu, licha ya wao wenyewe kujinasibu kwamba wamewish kupangiwa huyu kwa sababu wanamjua na wamekutana mara nyingi na wote wameonyesha ukomavu wao. Sasa moja kati ya wachambuzi ambao wamezungumzia draw hii na karata hii ya Simba kwa Al Ahly ni mchambuzi wa masuala ya soka anaitwa Wisson Oruma, ambaye yeye kwa upande wake ameipa karata Simba kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali na kumtoa Al Ahly ambaye ni bingwa mtetezi wa michuano ya klabu bingwa, ambapo mchambuzi huyu yeye anasema ni kweli kwamba Simba ni underdog kwa Al Ahly, hilo lipo wazi kabisa, hakuna wa kupinga, ingawa sio kweli kwamba underdog hawezi kupata ushindi dhidi ya timu kubwa. Kuna ushahidi mwingi sana kwa underdog kupata matokeo dhidi ya timu kubwa, ndiyo maana tuna upenda mchezo wa soka. Sijui kitu gani kitatokea, lakini binafsi yangu nina hisia kwamba Simba wataitoa Al Ahly, alisema Wisson Oruma baada ya kuhojiwa na Priska Kishamba TV. Alizungumza maneno hayo, na utakumbuka Simba alishawahi kupangwa kundi moja na klabu ya Al Ahly ya Misri, na Simba akaongoza kundi hilo akiwa amemfunga Mwarabu katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na Simba na Al Ahly wamekutana mara nyingi Na katika mara hizo walizokutana Simba ameshinda mara mbili, Al Ahly mara mbili na mchezo moja ukaenda sare katika michezo mitano ile ya mwisho ya kukutana kwa Simba na Al Ahly. Nini kitatokea? Mimi na wewe hatujui, tuisubirie mechi hii ambayo inaleta msisimuko mkubwa ukizingatia ni mechi ya kwanza ya ufunguzi wa michuano mipya barani Afrika. Hayo ni maoni ya kwake mchambuzi